Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 34 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya watakatifu Flora na Maria wafiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Danieli sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 6 na aya ya 13 hadi aya ya 14 na aya ya 16 hadi aya ya 17 na aya ya 23 hadi aya ya 28. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 21 aya ya 12 hadi aya ya 19. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 21 aya ya 12 hadi aya ya 19. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutakusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutambua kuwa kuna gharama ya mateso katika kumfuata Yesu. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo, Yesu anatoa mafundisho kuwa kuna gharama ya kuwa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Gharama hiyo ya kuwa mfuasi ni kuyapitia mateso ambayo yatasababishwa na sisi kuwa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu aliyasema haya akiwaeleza wanafunzi wake, na kweli wanafunzi wake wote walipitia mateso mpaka kufa akitetea imani na kwa kutetea imani yao ambayo ilikuwa ni kutangaza injili ya Yesu. Hivyo mpenzi msikilizaji, mimi na wewe hatuna budi kuyapitia mateso hayo ya kusemwa, kusengenywa, kutukanwa, kunyanyaswa na hata kupigwa majungu na kadhalika. Hayo yote ndiyo mateso ambayo tunaweza kupitia pengine kutokana na Wakristo wenzetu au kutoka kwa hao hao Wakristo wenzetu, wazazi wetu, ndugu zetu, Wakristo wenzetu na hata majirani zetu na watu wengine walio karibu na sisi. Kumbe basi, mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tumuombe Mungu atupe moyo wa kuyapokea mateso yote kama njia ya kufikia uzima wa milele. Tuombe neema hizo kwa ombezi ya watakatifu Flora na Maria wafiadini. Hawa wote walipitia mateso, walikataa kuikana dini ya Ukristo, waliteswa sana. Flora na Maria walifungwa gerezani, lakini bado walidhihirisha upendo kwa Mungu wao kwa kukataa kuikana imani yao. Hawa walipitia mateso ambayo Kristo ndio anatufundisha katika injili yetu ya leo. Basi hawa waliopitia mateso watuombee kwa Mungu ili sisi tuyapokee mateso, tuyabebe na tuyavumilie ili tuweze kupata tiketi ya kwenda juu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Na kukumbusha mpenzi msikilizaji, ni mwezi wa kuombea ndugu zetu marehemu, ni mwezi wa kuombea roho za waamini marehemu walioko toharani waweze kusafishwa na waweze kufikia uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.